Tarehe 15 ya mwezi wa 6 mwaka 2019 ndio sinema safi ambayo tunaitazama leo imetoka. Sinema safi ambayo tunaitazama inaitwa Saaho. Hii ni sinema kutoka Telugu, yani kusini. Tumerudi nyumbani kwetu kusini. Ni sinema iliyoshirikisha watu kutoka Bollywood, Tamil, Malayalam, Kannada, na hii ndio sinema kubwa zaidi kuwahi kutokea katika taifa la India. Tumerudi na Prabhas Uppalapati, yule ambaye alifanya kazi mzuri sana katika sinema ya Bahubali The Beginning na alitumaliza kwenye Bahubali The Conclusion. Hii hapa moto mwingine, haisee, haifai. Imewekwa maneno ya Kiswahili na Juma Khan au Chikongwe.
Juma Khan, mambo vipi?
Safi.
Uko poa?
Niko poa.
Nilijua muhindi fulani hivi mwenye minywele yake hadi mgongoni.
Kawaida kwa sababu ya kazi kubwa. Yeah.
Labda kwa watu ambao wanatazama sasa hivi hapa kupitia Maximum TV, nataka wape ladha vile ambavyo unavyoanzaga kidogo tu ili waweze kujua kwamba kumbe Juma Khan tunamzungumzia ndo huyu. Baada hapo story nyingi ziendelee.
Okay. Tarehe 15 ya mwezi wa 6 mwaka 2019 ndio sinema safi ambayo tunaitazama leo imetoka. Sinema safi ambayo tunaitazama inaitwa Saaho. Hii ni sinema kutoka Telugu, yani kusini. Tumerudi nyumbani kwetu kusini. Ni sinema iliyoshirikisha watu kutoka Bollywood, Tamil, Malayalam, Kannada, na hii ndio sinema kubwa zaidi kuwahi kutokea katika taifa la India. Tumerudi na Prabhas Uppalapati, yule ambaye alifanya kazi mzuri sana katika sinema ya Bahubali The Beginning na alitumaliza kwenye Bahubali The Conclusion. Hii hapa moto mwingine, haisee, haifai.
Na kwenye upande wa jina lako labda mjitambulishe na unajitambulishaga.
Yeah. Imewekwa maneno ya Kiswahili na Juma Khan au Chikongwe.
Hatari sana, natumai mmemsikiliza jamaa amesound vile ambavyo huaga tunamsikia. Kwanza hongera kwa kazi kubwa ambayo unaifanya.
Nashukuru sana.
Tuambie, watu wengi walikuwa wanajua kwamba ni Muhindi. Imekuwaje tunajua Muhindi Juma ni mshikaji Muhindi fulani wa kusini huko kama ninavyomsikiaga kila siku akisema. Ilikuwaje pako kaamua kujichukua kwenye nafasi ya Uhindi na watu wakakupokea hivyo hivyo, kwa sababu kuna wengi ambao wanakutazama au walikuwa wanakusikia walikuwa wanajua Juma ni Muhindi piwa kabisa.
Watu wanachofikiri kwamba mimi Muhindi kwa sababu ya hili Khan, kwa sababu unajua kuna Shah Rukh Khan, Salman Khan, Ayub Khan, Saif Ali Khan. Kwa hiyo hili jina la Khan ndo likafanya watu wengi waamini kwamba mimi labda ni Muhindi, lakini mimi sio Muhindi. Na hili Khan nilipata kwa sababu mimi ni natafsiri picha tangia hapo nilikuwa natafsiri picha huko kijijini. Sasa watu wengi, siku moja nilikutana na Muhindi mmoja akaniambia, unatafsiri picha wewe unajiita Juma Mohamed Chikongwe. Lakini hawa kwa nini usichukue kati ya hao mmoja hapo katika kama Kumar Singh au Kapoor au Khan ukaliweka hapo kati ili watu waone kabisa kwamba unachokifanya kinafanana nao. Basi yule jamaa akaniambia nini, nikamwambia nichagulie wewe kati ya Kumar Singh, Kapoor. Akaniambia basi wewe mimi nakuchagulia Khan. Ndo akaniambia utatumia Juma Khan. Na mimi sasa nikaona ili nisipoteze uhalisia wangu, kwa sababu watu wanaweza kujiuliza tu Juma Khan ndo na sasa kule ambako mimi natoka inabidi lazima wajue kama kumbe ndo huyu. Kwa hiyo ikabidi lile jina la Chikongwe lazima niliweke. Ndio maana nasema Juma Khan au Chikongwe ili jina langu lile la ukoo lisipotee.
Aha, kwa hiyo jina la Chikongwe ni la ukoo.
Yeah.
Aha. Ili jina ulikuwa ulipewa mwaka gani kwa?
Hiyo ilikuwa mwaka 2002.
Na kwenye upande wa filamu ulianza kutafsiri picha za Kihindi moja kwa moja au ulianza na zingineo baadaye ukaja kuona ngoja nitesti za Kihindi ndo ukatobolea pale?
Hapana, mimi nimeanza moja kwa moja za Kihindi kwa sababu mimi mwenyewe picha ambazo nazipenda tangia hapo ni picha za Kihindi. Mimi yani nikikaa kuangalia picha sijawahi kukaa nikaangalia picha ya Kizungu sidhani. Sijawahi. Na yani mimi nasikia tu ila kwa sababu huwa nafuatilia, kwa sababu katika kazi kama hizo unaweza kuulizwa maswali ya picha za Kizungu. Kwa hivyo huwa nafuatilia tu kujua picha gani imetoka, umeona? Lakini mimi sijawahi kukaa kuangalia picha ya Kizungu.
Okay, una miaka mingapi Juma?
Mimi na miaka 35.
Na toka umeanza hii kazi ya kutafsiri picha ilikuwa ni mwaka gani mpaka sasa hivi?
Rasmi kuanza kabisa ilikuwa mwaka 98, hiyo nilikuwa darasa la 6 hiyo. Kijijini. Kwa sababu kuna brother zangu alikuwa na video show tunaonyesha onyesha. Sasa DJ ambaye alikuwa anatafsiri siku hiyo akawa amelinga hayupo, na ile picha bahati nzuri wakati ana study mimi nilikuwepo kipindi hicho. Sasa imefika muda wa picha, DJ hayupo. Sasa picha kule kwa kama unavyojua hawapendi watu kuangalia picha ambayo haijatafsiriwa. Nikamwambia brother, sikiliza, yule si aje amelinga, acha mimi ngoja niipige. Akaniambia utaweza? Nikamwambia tujaribu. Ndo nikajaribu hiyo mwaka 98 nilikuwa nakumbuka ilikuwa niko darasa la 6. Ndo nikaanza, wanakijiji wakanipokea, akambia kumbe tunaye mtu ambaye anaweza, yuko hapa hapa, tunahangaika kwenda kutafuta watu sehemu nyingine. Basi tangia siku ile naenda shule, nikirudi na tafsiri hivyo hivyo.
Ilikuwa uko darasa la 6
Darasa 6 mwaka 98.
na ulikuwa unatafsiri picha za Kihindi tu.
Za Kihindi tu.
Ilikuwa kijiji gani?
Mtua Kilimahewa, wilaya ya Lindi vijijini, kata ya Mtua, tarafa ya Mtama, mkoa wa Lindi.
Aha, kwa maana yake wewe pia ni mtu wa huko.
Ni mtu wa huko, mimi mtu wa kusini.
Hem, tuambie Juma, si ndio? Umeanza kipindi hicho hapo, si ndio? Kilichokusukuma zaidi ni kwa sababu tu kulikuwa kuna ndugu yako alikuwa anamiliki sehemu ambayo wanaonyesha filamu, si ndio?
Nilikuwa napenda na nikawa nafanya tu kwa sababu yani kwa kupenda. Mwanzo nilikuwa nafanya kwa kupenda tu. Sasa baadaye nilipofaulu, nilivyoenda sekondari sasa. Sasa unajua mahitaji yanakuwa makubwa shuleni. Unajua na kipindi kile sekondari gharama. Umeona sasa kila siku kwenda kwa wazazi kuambia nataka hela, afu na nilikuwa nakaa mbali na wazazi. Kwa hiyo nikalazimika sasa kule ambako nasoma sekondari kulikuwa na sehemu wanaonyesha video. Nikaenda kuambia jamani, mimi naweza kutafsiri. Wakaniambia kweli? Nikamwambia kweli. Wakanijaribu siku hiyo kweli, wakaniona nafaa. Tukawa tafsiri wawili, mwenyeji na mimi mgeni. Kwa hiyo ile ilikuwa inanisaidia kupata hela ya kujikimu shule. Kwa hiyo baada ya hapo nikaona kumbe hii kazi inaweza nikawa kazi kama kazi. Ndio hapo nikaanza kuitilia maanani sasa. Yeah.
Swala la kuja ni kwenye hiyo lugha ambayo ulikuwa unaitafsiri Kihindi. Wewe Kihindi unakifahamu?
Mwanzoni wakati naanza nilikuwa najua maneno machache. Umeona? Baadaye nikapata bahati nikawa na Wahindi, na hata nilipokuja Dar es Salaam nilikuwa nafanya kazi na Wahindi, kwa hivyo saizi naelewa.
Unaelewa kwa kukisikia tu au pia na kuongea?
Naelewa kwa kusikia na naelewa kwa kuongea.
Kwa maana yake Kihindi unaongea kabisa.
Na ndio maana ninavyotafsiri mara chache sana kuweka maneno ambayo yako tofauti, ili mradi tu labda yale ya mbwembwe mbwembwe yale kidogo ndo Mungu mwenyewe anakupa tu kwa muda ule, lakini maneno yote nasikia, naelewa, na ndio maana kile ambacho nakiongea watu wanakielewa. Na tangia nimeanza kazi sijawahi kupata malalamiko kwamba kazi yako naifanya vibaya kabisa.
Kazi yako unaifanya na nani?
Mimi peke yangu
Unafanyia wapi?
nyumbani.
Nyumbani kwako?
Yeah.
Muda ambao unafanyaga ni muda gani?
Ratiba zangu mimi kwa sababu hii ndo kazi yangu. Tuna download picha, una study picha, ukimaliza kustudy una tafsiri. Kwa hiyo ni mimi muda wote kutwa mzima nafanya kazi.
Kwa siku unatengeneza filamu gani? Unatafsiri filamu ngapi?
Inategemea kwa sababu filamu zina urefu, kila picha ina urefu wake. Kwa hiyo inategemea siku nyingine 2, siku nyingine 3, unaweza ukaamka vizuri ukapiga 4. Yeah.
Yaweza kuwa watu wakawa hakufahamu kisura kabisa. Ni kwa nini mnakuwa mnajificha sana ma DJ wakubwa ambao hamjawahi kuonekana mpaka hata huyu ndugu yetu aliyofariki Lufufwe? Sijawahi kumuona, mimi sijui hata sura yake ikoje mpaka sasa hivi hapa. Kwa nini mmekuwa ni watu ambaye mnasikika sana na mna majina makubwa kiasi kwamba hata kuna mastaa ambao wanafanya mziki hawajafikia majina yenu, lakini watu hawajui sura zenu?
Shida hapo inakuja kwa sababu sisi kazi yetu kubwa ni sauti. Umeona? Hatuna nafasi ya kuonekana kwenye movie kwa sababu movie inatakiwa iende kama ilivyo, watu waone movie. Ila sauti ndo tunaweka sisi. Kwa hiyo sasa ni ngumu sasa kuweka sura yetu sisi kwa sababu tayari ile imeshatengenezwa kama video.
Juma Khan au Chikongwe ni mkongwe tuseme hivyo kwenye masuala haya ya kutafsiri filamu. Watu wengi wanaamini kwamba utakuwa uko juu sana kwenye kila kitu. Hivi mpaka leo kuna changamoto ambayo inakushinda kwenye kuandaa kazi zako?
Changamoto zinakuwepo lakini tunakabiliana nazo. Hakuna kazi ambayo haina changamoto kiukweli. Kazi zote zina changamoto. Lakini unajua kwa sababu mimi nimekaa kwenye tasnia hii kwa muda mrefu, hivyo nafahamu nifanyeje ili nipambane na hali hii, nifanyeje ili nipambane na hali hii, nifanyeje nipambane na hali hii, nifanyeje nipambane na hali hii. Kwa hivyo ndio maana siku zinaenda, mambo yanaenda. Tunapambana nazo, sio kama hakuna, nyingi zipo. Lakini ndio hivyo, tunajitahidi.
Aha, maana yake ukishamaliza kutafsiri zile filamu unakuwa na master moja, si ndio?
Yeah.
Hiyo master unaipeleka kwa wahusika ndio unaitengenezea copy au wewe mwenyewe unafanya kila kitu?
Inatazamika kwa sababu kuna watu wengine huwa hawataki kupelekewa kopi. Wanataka wape master. Kwa hiyo kuna watu mnakubaliana nao unawapa master, na kuna watu unakubaliana nao unawauzia tu kopi za kawaida. Yeah.
Lakini kwa kiwango kikubwa unatoa master, unauza copy.
Vyote vyote vinafanana.
Kwa mfano master moja inakadiria shilingi ngapi wewe ukiitoa?
Da. Inategemea makubaliano kwa sababu sio kila mtu ana uwezo wa kulipa kama mwenzake. Kwa hiyo unamwangalia mtu huyu mauzo yake, kwa sababu mara nyingi watu wanaouza tunawafahamu. Unamwangalia huyu uuzaji wake, huyu uuzaji wake. Kwa hiyo kila mtu kwa kadri ya mauzo yake ndio pale ambako unajua jinsi ya kudili naye.
Kwa hiyo kwa kiwango cha chini ambacho mara nyingi sana izidiki kiwango cha pesa ambacho unauza master moja inakuwa ni shilingi ngapi?
Hiyo inabaki siri yetu tu na wafanya biashara, si unajua.
Kwa sababu huwezi kuongea mtu mwingine akasema kumbe huyo jamaa anampa hivi, mwingine chini hivi, mtu mwingine atakuja akabadilisha kwamba mbona fulani hivi, mbona kiwango cha chini hivi. Kwa hiyo hiyo inabaki kwa siri ya mtangazaji mwenyewe.
Okay, turudi kwenye biography yako. Kutoka vijijini mpaka kuja hapa Dar es Salaam, ulikuja mwaka gani ili kuanza rasmi kufanya kazi na ulianzia wapi?
Ilikuwa mwaka 2004 nilipofika hapa. Bahati nzuri wakati nakuja niliwasiliana na Lufufu Mkandala. Akanambia ukija Dar es Salaam, sababu nilimwambia kwamba mimi natafsiri picha lakini niko mkoani. Akanambia sasa huko ni ngumu mimi kujua unaweza ama la. Kama vipi njoo, alafu tutaona atakuwaje. Kwa hiyo nilipofika Dar es Salaam ikabidi niulizie sasa anakopatikana. Ndo nikaambiwa yuko Mbagala kwa Mangaya. Nikaenda, nilipofika kule sikumkuta. Nilifika pale ambako wanafanya kazi, lakini nikaambiwa kwamba huyu mtu aliyokuwa anafanya naye kazi wametengana. Yeye mwenyewe ameondoka, yuko kivyake, kwa hiyo yuko sehemu nyingine. Kwa hiyo hapa kuna mtu lakini anafanya kazi, lakini huyu Lufufu wametengana naye. Lakini ikabidi sasa ili nijue Lufufu wapi aliko, lazima nimpate huyu mtu. Alikuwa marehemu sasa hivi, Limonga, Justin Limonga, alikuwa mtangazaji wa Radio Uhuru. Nilipokutana naye yule jamaa ndo akaniambia kwamba Lufufu ameondoka. Mimi vitu vya kufanya kazi na wewe sina. Vyote ameondoka navyo Lufufu. Lakini kuna sehemu nitakupeleka ukajishikize kwanza wakati mimi natafuta vitu ili tuanze kazi.
Wakati huo huna sehemu yote ya kuishi wala kukaa?
Sehemu ya kuishi nilikuwa nayo. Sasa nilipofika huko nilifikia kwa shemeji yangu.
Wakati nakutafutia,
Wakati ananitafutia ndo nikapelekwa kwa mama moja yuko Mbagala Kipati pale, anaitwa Mama Tufi. Nika pale na tafsiri. Nilipofika nikamkuta mtafsiri, lakini yule mtafsiri alivyoniona, kwa sababu wakati natafsiri kule kijijini na yeye aliwahi kuja siku moja, nikampa nafasi ya kufanya kazi ili apate hela ya kula. Sasa nilipofika pale na yeye alivyoniona akaniambia, "Blaza umekuja?" Nikamwambia nimekuja. Akamwambia, "Basi poa, piga kazi." Tukaenda kuongea na yule mama, akamwambia sawa, kama mmekubaliana wenyewe sawa, lakini hapa watu wana kasumba, wakimzoea mtafsiri mmoja ni ngumu sana mtafsiri mwingine kumkubali. Nikasema sawa. Yule jamaa ananiamini kwa sababu anajua kazi yangu. Akaniambia wewe, mimi nakuamini, wewe fanya kazi. Sasa wakati naanza tu ile kazi, watu wakaanza kupiga kelele. Nikamwambia nipende dakika 15 tu, kama nitakuwa nimeharibu mimi nitanyanyuka. Kweli dakika 15 alizonipa sijaziharibu. Nilipofika dakika 15 mwenyewe kwa nahesabu, nikasimamisha picha, nikamwambia vipi niendelee? Watu wakaniambia tayari unajua unaanza kuleta maneno yako. Nikamwambia hapana, nawauliza kama mmeridhika ama vipi. Kweli baada pale wakaridhika, nikawa naendelea kufanya kazi na yule mama. Baadaye nikaanza kurekodi sasa picha, kwa sababu yule mama alikuwa na vifaa na rekodi, lakini naenda kumpa Limonga, Justin Limonga, sababu yeye ndo alikuwa na soko la kunitafutia mimi, ili kwa sababu wale wateja wa Lufufu sana nao. Kweli ilikuwa ngumu mwanzoni, lakini baadaye wakaenda wakaanza kunielewa. Baada ya pale wakanielewa, ndo nikaanza kufanya kazi. Nikafanya kazi, nikafanya kazi. Baadaye ndo kuna muhindi mmoja anaitwa Jay Chavda yuko Kariakoo pale. Alivyosikia kwamba kuna mtu yuko Mbagala na anafanya kazi vizuri, akaniita, nikaenda nikaongea naye. Nikaenda kufanya kazi. Baada ya pale nikafanya kazi, nikamwambia sasa mimi nimeshapata vitu vyangu, sasa hizi natakiwa nifanye kazi mwenyewe kama mwenyewe, kwa hiyo nitakuletea master tu na mtu mwingine atakayetaka nitampa. Ndio ilivyokaa mwanzo hivyo.
ndio mpaka sasa hivi tunakuona uko hapa.
Yeah.
Hatari sana. Kwanza hongera kwa movement zote ambazo umepitia mpaka sasa hivi, leo hii tunakuona hapa tunapiga story.
Asante.
Tukirudi sa kawaida ile sasa umeanza kufanya kazi. Kwa nini umechagua kufanyia ndani wakati mwanzoni ulikuwa unafanyia sehemu ya wazi, alafu pia kuna watu wengine wanakuwa wana check move moja kwa moja?
Unajua changamoto ya sasa hivi ilivyo, mara zamani tulikuwa tunatumia deki za kawaida. Kwa hiyo deki maana yake ni kwamba unaweza tu ukaenda kuna screen pale ukaweka deki, ukaweka mixer yako, unafanya kazi na inaendelea. Lakini sasa hizi teknolojia imebadilika, sasa hizi tunafanya kazi kwenye kompyuta. Kwa hiyo kuhamishahamisha kompyuta unajua tena inakuwa mara nyingi sio vizuri. Kwa hiyo ndio maana tumeamua kutengeneza, unatengeneza studio ndani, unaendelea na kazi zako. Lakini kama inatokea tunatoka sio mara nyingi, mara moja moja tunatoka kwenda mabandani kwenye kumbi, tunaalikwa. Mimi nasafiri mikoani naenda. Kwa hiyo nikiwa naenda huko nachukua deki naenda napiga kazi kama kawaida. Yeah. Lakini mwanzoni tulikuwa tunaanza tumefanya kazi ukumbini. Watu wanajaa wanaangalia picha huko naendelea. Na hadi sasa tunatokaga kwenda maeneo kama hayo tunafanya, lakini kwa mialiko maalum, sio kama vile zamani ambavyo ilikuwa ni permanent. Yeah.
Kwenye filamu zako unakuwa unanogesha sana brother. Hivi vile unakuwa unaviandika vitu alafu ndio unakuja kutilia tilia ile hata kama mtu ataka apigwe ile shangaa yako hatari.
Hamna, unajua muda mwingine kwa sababu si wenyewe tumeanza kuangalia picha kwenye kumbi.
Kwa hiyo wakati unaangalia mtafsiri au picha ilivyo, unajua kabisa kwamba hapa picha hii yaani unajua ile picha inavyonoga. Kwa hiyo maana yake mimi ninavyokaa, hata kama niko peke yangu, najua kabisa kwamba nyuma kuna watu kama 100, 200 wanaangalia hii picha. Wanataka waangalie hii picha. Kwa hivyo nikienda na tafsiri tu kama mimi peke yangu haitanoga. Nachukulia kama mimi niko na watu. Kwa hiyo ndio maana nafanya vile vitu, na muda mwingine sio kama nimeandika, vile vitu vinakuja tu vyenyewe. Kabisa. Yaani vile vitu vinakuja tu vyenyewe yani. Ndio maana unatakiwa picha wakati una tafsiri usiwe na mawazo, kwa sababu ukiwa na mawazo picha itafeli. Haiwezi kuwa nzuri.
Na filamu zako mara nyingi ambazo kwa tamu nzuri zile zinakuwa zile ambazo umetafsiri usiku, mchana au asubuhi?
Picha ni mchana, asubuhi sauti inakuwa sio nzuri, usiku sehemu imetulia sana, haitakiwi utulivu sana. Picha inatakiwa mchana. Mchana ndio muda mzuri wa kufanya kazi. Na mara nyingi kwa sababu mchana kama mtu damu inakuwa imechemka vizuri, inakuwa safi. Mara nyingi watafsiri wengi wanatafsiri mchana. Yeah.
Kwa upande wako sasa nataka nijue, tupe ratiba kamili ambayo unaanza kufanya maandalizi mpaka kuja kuitafsiri. Unaandika pia maneno yale kwamba unasikiliza, alafu ile subtitle unakuwa unaandika kwa Kiswahili, alafu baadaye unakuwa unapita tu au unafanyaje? Tuelezee hali halisi yote kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
Picha hauwezi kuandika, kwa sababu kama ni kuandika huku unasoma huku unaangalia, hauwezi kitu kama hicho. Unaangalia picha kwa ajili ya kuielewa vizuri. Sasa kwa mfano mimi naelewa Kihindi, naiangalia ili niielewe, ili nijue nikitoka hapa nafika wapi, kuna nini kinachoendelea. Kama mwandishi nani, kama taarifa habari, sababu taarifa habari wewe huwezi kupewa tu ukaja moja kwa moja ukaanza kusoma. Hapana. Ni ya Kiswahili lakini lazima uipitie ili uwe na uhakika na unachokisoma. Na ndio tunavyofanya picha. Kwa hiyo tunaipitia ili tuwe na uhakika na tunachokifanya. Baada ya pale sasa kuna washiriki. Wale washiriki sasa inabidi lazima uwaandike ili wajue kwamba huyu ametumia jina gani, kwa sababu majina wanaotumia kila picha yanabadilika. Jina lake linabaki lile lile kwamba huyu ni Akshay Kumar, lakini katika picha hii ametumia jina la Ravi. Picha nyingine atatumia labda Kumar, picha nyingine labda atatumia Raju. Umeona? Kwa hiyo ili usichanganye lazima uandike Akshay Kumar ametumia jina la Ravi. Hapa kuna mwanamke kama Raveena Tandon ametumia jina la Sapna. Umeona? Ile ndo unaandika. Alafu na lazima mara nyingi na picha siku iliyotoka unaandika ili iwe kumbukumbu, ili watu wajue, sababu watu wengi wanapenda kujua picha hii imetoka lini. Sio kama vile zamani tulikuwa tunaenda enda tu tunapeleka peleka, lakini sasa hivi lazima uwaambie picha hii ni mpya imetoka tarehe fulani, au hii ni ya zamani imetoka tarehe fulani, ili wanajua kama hii tunaoangalia ni ya mwaka 90, hii tunaoangalia ya mwaka 2019. Hivyo ndio vitu ambavyo huwa tunaviandika. Yaani washiriki, labda bajeti ya sinema, sababu sinema nazo zina bajeti yake, tunaangalia bajeti tunaandika.
Labda kwa upande wako, kwa watu ambao hawajui Juma ni nani, ana watoto wangapi, ana wake wangapi na kila kitu, unaweza ukatuambia una watoto wangapi na kila kitu, tuelezee tu mfumo wote wa familia yako.
Yeah, mimi na familia na mke anaitwa Rehema Mazebe na watoto watano, wanne wa kiume, mmoja wa kike.
Aha.
Yeah.
Mbona ni watoto wengi sana? Watoto hao au idadi hiyo ya watoto inalingana na umri wako?
Yeah, inalingana kwa sababu mimi ni mkubwa, miaka 35. Ni sawa.
Aha.
Yeah.
Labda tungetaka kujua hao watoto wako unaishi nao hapa wote ama ikoje?
Watatu naishi nao, wawili wako nyumbani kwa wazee.
Aha.
Yeah.
Au ni watoto wa nje au?
Watoto halali?
Watoto halali kivipi? Sasa kwa nini wako kule wawili alafu huku ndo nao watatu?
Wale walizaliwa kule, afu hao wengine wamezaliwa huku. Sababu wale walizaliwa kijijini kule. Kwa hiyo walianzia masomo kule ndo wanaendelea huku, wanakuja tu likizo. Hao waliokuwa huku walizaliwa huku.
Aha.
Yeah.
Lakini pia nataka nijue hao watoto wako ni wa mke mwingineo au mke wako huyu uliokuwa naye?
Wale wa mama wale wengine na huku mama yao mwingine.
Aha.
Yeah.
Okay, tuambie mtoto wako wa kiume wa kwanza anaitwa nani, lakini pia na wa mwisho tujue, yani tutajie tu listi majina yao tuwajue wanaitwaje na mambo mengine ambayo labda ni ya kitofauti kidogo ambayo inaweza kuwa sisi tukawa tunayafahamu juu ya wanao na familia yako kwa ujumla.
Mtoto wangu wa kwanza anaitwa Sharadi, wa pili anaitwa Karan, wa tatu anaitwa Arjun, wa nne anaitwa Kani, wa tano ndo binti anaitwa Aishwarya, Aishwarya Khan.
Kwa nini majina yote ya Kihindi? Yaani ni sababu gani iliyokufanya ukawaita watoto wako majina yote ya Kihindi?
Kwa sababu kwanza nataka uwe utambulisho. Yaani popote pale ambako watatembea wenyewe wajisikie fahari kwamba Kwanza wajiulize kwa nini sisi tunaitwa hivi? Mimi naitwa Sharad, mimi naitwa Khan, mimi naitwa Arjun, mimi naitwa Karan. Wakishajiuliza hivyo maana yake watapata kuna kitu kitawakuta kichwani. Watajua labda kwa sababu baba anafanya kazi hii ya kutafsiri picha za Kihindi ndio maana ameamua kutupa majina haya. Na hata watu watakavyo, huyu kwa nini anaitwa Aishwarya? Watu watamwambia huyu baba yake Juma Khan anayotafsiri picha. Kwa hiyo ile picha tu watu wanapata kujua. Halafu kila mtu nimempa jina kwa sababu ya mapenzi ya hayo majina. Kwa mfano Sharadi, kuna mtu anaitwa Sharad Saxena, mjomba Hussein. Watu wanamfahamu sana kwa jina la mjomba Hussein Bakshi. Ni huyu namkubali sana. Kwa hiyo ndo niliamua kumpa Sharad kwa sababu hiyo. Karan na Arjuni kwa sababu ya sinema ya Karan na Arjun, Shah Rukh Khan na Salman Khan. Huyu Khan kwa sababu ya Khan mimi mwenyewe, nikimwangalia yeye najiona mimi. Umeona? Na huyu Aishwarya ni kwa sababu ya Aishwarya Rai Bachchan, mwanamke ambaye mwigizaji wa kike, kwa mwigizaji wa kike ambaye mimi nampenda zaidi kuliko wote nafikiri. Mimi nasemaga siku zote hata kwenye picha zangu kwamba huyu ndo roho yangu mimi namba moja, Aishwarya Rai Bachchan. Kwa hiyo baada nilikuwa nimeweka nadhiri kwamba nikipata mtoto wa kike nitamuita Aishwarya. Na kweli bahati nzuri nimepata, nimempa hilo jina. Nasikia fahari sana kumuita mwanangu Aishwarya.
Aha. Wakati unawapa taarifa wake zako au mke wako, ukianzia yule wa kwanza mpaka huyu hapo kwamba bwana watoto tuwaite majina ya Kihindi, walipokeaje?
Hamna mtu anapinga kwa sababu kwanza anajua. Yaani mtoto kabla hajazaliwa anajua kama huyu mtoto atapewa jina la Kihindi tu. Wazazi, mke au wazazi upande wa kike, hakuna mtu ambaye kuniuliza kwa sababu wanajua. Mimi mwenyewe kwa nini nimepewa Khan? Basi yani hilo tu akishajiuliza kwa nini naitwa Khan, basi huwa hata waulizagi, wanajua huyu bwana huyo mwacheni Muhindi huyo. Mpaka wengine wanakufuru wanasema wewe ukifa chomwa usizikwe.
Na wewe unawaambiaje? Wakwambia ukifa chomo usizikwe?
Abe nitachomwa, sasa mimi si Muhindi.
Sure.
Na mimi nitachomwa, mimi si Muhindi. Kwanza basi wanabaki cheka tu, haina jinsi, ndio hivyo.
Aha.
Yeah.
Inaonekana ukichanwa tu hapa damu yako ni India kabisa.
Kabisa. Na hamna, huwezi kuamini mimi nafuatilia Wahindi kuliko hata nafuatilia nchi yangu.
Kweli.
Leo hii ukiniuliza polisi ya Mumbai, kuna polisi wangapi katika mji wa Mumbai ninajua kuliko hata Mbagala au hapa hapa Yombo tulipo. Sijui. Kamishna, sijui waziri mkuu, uchaguzi lini, kuna tukio gani, kila kitu najua kuhusu India. Yaani India yote kuanzia majimbo yote na hadi idadi ya watu kila wakati wanaangalia. Kwa hiyo ni vitu ambavyo ni kiukweli kila wakati wanafikiria kuhusu wao.
Unatamani labda siku moja ukaenda ukaishi hata kule?
Ya, natamani kwenda kuishi lakini sasa maisha ya India na yenyewe changamoto. Sababu ya India nchi ngumu. Sasa tatizo wako nusu wa matajiri na kuna nusu maskini. Kwa hiyo sasa inatazamika unaenda kwa njia gani? Kule kuna noga kwenda kwa kutembea, so kwenda kuishi kabisa.
Aha. Na ukipewa nafasi labda tu ukaoe hata mwanamke kule ukaongeze mmoja wa Kihindi, unaweza kaoa?
Wahindi wanabagua sana. Yaani kwenda kuoa mwanamke wa Kihindi? Hapana, labda mtu wa kutunuku kweli yani. Na shida sasa ukimchukua mtoto wa Kihindi kule kaja naye hapa, ndugu zake wa huku, yani sio ndugu wala nini, lakini wakishajua tu kwamba kuna Muhindi kwa sehemu fulani, wanakuja wanakuchukua.
Sure.
Huwezi kukaa naye.
Hatari sana. Ni kitu gani kingine ambacho unacho ambacho kina love sana na India kuliko hata nchi yako ambacho tukijui? Cha kwanza watoto umeita majina ya Kihindi, lakini pia cha pili, yani wewe kila kitu ambacho unafanya au nusu ya maisha yako unayofanya kinawahusu watu wa Kihindi. Kitu gani kingine ambacho tukijui?
Labda kwa sababu ya imani zao mara nyingi wanazikubali imani yao. Yaani kila mtu kule amepewa uhuru wa kuamini anachotaka. Tofauti sana na nchi nyingi. India ndio nchi ambayo ina madhehebu mengi ya dini. Hilo la kwanza. Na wewe ukiamka tu leo ukafikiria kwamba mimi nataka nifanye niwe dhehebu hili, ni ruksa, ila tu usiingilie, usivuke mipaka ya dhehebu la wenzako. Sasa vitu vingine kama hivyo muda mwingine vina yani unafikiria kwa nini hawa wenzetu wako hivi? Yaani kuna vitu vingi.
Aha, sawa. Kwa hiyo maana yake hakuna kitu kingine ambacho cha ziada iza kwa labda Watanzania wanataka wajue ambacho nakipenda sana kuhusiana na India.
Zaidi ya sinema na utamaduni wao hamna kingine.
Okay, turudi kwenye maisha yako. Jina lako ni kubwa sana kaka. Unatumia nafasi gani kuhakikisha kulitangaza, yani kwa kuonekana wewe, ili liweze kukufungulia njia zingine tofauti tofauti, kwa sababu una nafasi kubwa kwenye jamii na unasikika sana kwenye jamii, lakini we hauonekani mara kibao?
Hizi ndo changamoto ambazo tunapitia. Kwa mfano tungekuwa tunaonekana sana, ingekuwa rahisi. Lakini tatizo huwa hatuonekani sana.
Lakini kama tungekuwa tunaonekana, maana yake ni kwamba tungepata nafasi nyingi sana, kwa sababu watu wangejua yule ndo fulani, yule ndo fulani, yule ndo fulani. Lakini sisi sauti. Sasa sauti ni kama hivi, wewe mpaka upate namba yangu unitafute. Yeah. Na imekupa shida pia mpaka kunipata. Lakini kama ningekuwa naonekana ningekuwa rahisi tu. Lakini kwa sababu hata tumekutana hujajua kama ndio mimi.
Kabisa.
Yeah. Sasa hizi ndio changamoto ambazo tunapitia. Unaweza kupita unapishana na watu hawajui kama ni wewe, na unaweza kukuta watu wamekaa wanafurahia picha yako, umekaa na wewe unaangalia watu wanafurahi, huyu jamaa bwana, aisee anaweza, lakini hata hawajui kama ni wewe.
Sure, ishakutokea?
Mara nyingi tu.
Unaenda kwenye bando unakuwa unaangalia sinema alafu wewe mwenyewe mtazamaji unajisikia alafu watu hawajui kama ni wewe.
Ipo hiyo. Na wewe unachangia kama dai pale jamaa huyu anajua kweli, afu watu hata hawajui kama wewe ndo unaongea. Na kwa sababu mara nyingi sauti tunazotumia kuongea kawaida, na ukianza kutafsiri picha unakuwa na mzuka, inakuwa tofauti. Kwa hiyo hata ukimwambia da sasa jamaa huyu anajua, hajui kama wewe uliongea ndo huyu aliongea mule.
Aha.
Yeah.
Ile sauti ambayo unatumia kutangazia unaweza ukaiongea?
Ile sio ya kuongea, ile huwezi kuongea.
Ni ya kutangaza.
Ile ni ya kutangaza. Kwa sababu kutangaza ni kama mwanamuziki anavyoimba. Anavyoimba tofauti na anavyoongea. Mtu pekee ambaye akitafsiri na anavyoongea ni sawa, alikuwa Lufufu tu.
Aha.
Yeye alikuwa anaongea hivyo hivyo na anapotafsiri ni hivyo hivyo. Sasa ile yani sijui, kwa sababu mimi naweza kuumwa hata mafua, hata kukohoa. Lakini nikishika mic hivyo vyote havipo, hata mwenyewe nashangaa vimeenda wapi? Nasikia sauti tu inatoka nyingine kabisa tofauti na ya kwangu ninayotumia. Kwa hiyo muda mwingine namshukuru tu Mungu.
Du, hatari sana. Aha.
Yeah.
Hatari sana. Hivi kwa mfano Juma Khan, usingekuwa unatafsiri hizi filamu, ungekuwa unafanya mchango gani sasa hivi?
Mimi wakati naanza kutafsiri, kabla sijaanza kutafsiri picha nilikuwa nanyoa, yani kinyozi. Kwa hiyo hata kule nilivyokuwa nafanya kazi ya kutafsiri, maana yake ni kwamba ili nijikimu, ilikuwa mchana naenda shule, nikirudi nanyoa, alafu naenda kutafsiri. Kwa hiyo kwa mfano ningefeli kwenye kutafsiri, ilibidi niweke kinyozi tu.
Maana yake hadi sasa hivi ungekuwa kinyozi.
Ndo fani niliokuwa nayo nyingine ukiondoa kutafsiri.
Aha. Na kitu kingine ambacho ulikuwa unatamani kukifanya lakini mpaka leo hujakitimiza ni kipi, kiachana kutafsiri pia na kunyoa?
Mimi nilikuwa napenda sana niwe mwalimu.
Mwalimu wa?
Mwalimu wa shule kabisa.
Na kwa nini haukuweza kufikia sasa huko?
Kwa sababu mimi nilikatisha masomo, ndo shida hiyo. Lakini form 3.
Uliacha shule ukiwa darasa ngapi? Aha.
Yeah.
Sababu iliyosababisha ukatishe nini wakati form 3 maana yake ulikuwa tayari ushaanza kutengeneza mkwanja na ulikuwa una uwezo wa kujimudu?
Kipindi kile ada ilikuwa, yani shida ilikuwa ni ada. Maana hela nilikuwa napata mimi ya kujikimu. Afu kibaya zaidi wakati nasoma mimi baba yangu alifungwa.
Ah.
Umeona? Yaani mimi mpaka ningemaliza, ina maana hata ningeenda form 5, ningeenda form 6, ningeenda chuo, babangu alikuwa bado hajatoka.
Kwa sababu gani?
Yeye alikuwa mtumishi wa umma. Sasa kuna upotevu wa hela ulitokea, ikaonekana kwa sababu yeye ndo alikuwa mhasibu, ikaonekana yeye ndo mhusika kwa sababu yeye ndo anasaini mara ya mwisho. Kwa hiyo pale nikashindikana na watu wengine waliokuwa nyuma yake, kila mtu alikuwa anafanya yake. Kwa hiyo pale nikashindwa.
Lakini kwa sasa ameshatoka.
Kwa muda mrefu tu wakati mimi naanza hii kazi yeye yani hajakaa sana, kwa sababu alifungwa miaka 14, ikarudi ikawa 7, baadaye ikawa miaka akakaa miaka 4.
Aha.
Yeah. Kwa hiyo akawa ametoka.
Akawa ameshatoka.
Kwa hiyo mimi amenikuta nimeshaanza harakati za maisha, lakini shule nimeshaacha.
Kwenu mpo wangapi?
Sisi tuko watoto 15 upande wa baba na mama.
Mama mmoja baba mmoja.
Hapana. Upande wa baba, upande wa mama tuko 8. Waliobakia ndo upande wa baba.
Aha, turudi sasa hapo kwenye upande wenu ambaye tunaongea na wewe Juma Khan, si ndio? Kwa upande wa mama mpo 8. Kuna hata mmoja mwenye love na picha za Kihindi kama ulivyo wewe na kupenda tamaduni za Kihindi?
Wote hakuna mtu, kwa sababu si kwetu asili yetu. Yaani mikoa ya Lindi na Mtwara, watu wote wa kusini huwa wana picha ambazo wanazipenda ni za Kihindi. Na hata mahala unaenda kuonyesha video, kwa mfano kipindi kile tunaonyesha video mabandani, ukifika wanakuuliza una picha ya Kihindi? Kama una picha ya Kihindi wanakuambia hapa wewe nyanyua, ondoka, nenda kijiji kingine. Yaani iko hivyo, huwa wanapenda sana picha za Kihindi. Kwa hiyo hata nyumbani kwetu sisi wote wanapenda picha za Kihindi. Hata kakaangu alikuwa anatafsiri picha, sema harakati tu huko alivyokuja huko mjini akaona mimi ngoja nifanye issue zingine, kwa sababu kukuelewa nako alikuta mimi tayari jina langu liko kubwa, akaona mimi nikianza hapo mpaka nipenye nikukute wewe, haiwezekani. Kwa hiyo mimi ngoja ninyooshe mikono, akanyoosha mikono.
Aha.
Yeah.
Tunataka tujue mpaka sasa hivi hapa jina lako kubwa, nafasi yako kubwa, na umeshafanya vitu vingi sana. Pia tumeshajua masuala ya familia yako. By the way, pia najua hata watazamaji wanaocheck sasa hivi kupitia Maximum TV wameshajua Juma Khan ni nani, ni Muhindi au sio Muhindi, majibu yote tayari wanayo hapo. Lakini pia turudi kwako, nataka tujue. Watu wanaona nyinyi ni watu wakubwa sana. By the way, pia tumpiga story na DJ Maki, ametugusia vingi sana kuhusiana na yeye na amewekeza kwenye masuala mengi sana. Kwako tunataka tujue kupitia hizi ambazo ulikuwa unafanya au kutafsiri filamu hizi hapa, umeinvest kitu gani na kitu gani na kitu gani mpaka sasa hivi?
Vitu tu vidogo vidogo, lakini ndio hivyo ambavyo vinatusaidia kupata hela ya kula. Lakini sio kwamba tuna miradi mikubwa, hapana. Iko tofauti kwa sababu yeye alivyokuwa ameanza issue hizi alikuwa tayari na mambo mengine. Kwa hiyo anapokuja kwenye mambo haya tayari kuna vitu vingine tayari vilikuwa nyuma yake. Kwa hiyo ni tofauti na watu ambao wanaanza tu leo. Leo ukienda kwa watafsiri wengi, ukiondoa hata mimi, ukiwauliza, yani mtu mwingine unaweza kukutana ni mtafsiri, lakini hata leo ukimuuliza unakaa wapi, hawezi kukuambia nakaa wapi. Ni mtafsiri lakini na wanamsikia watu, na unaweza kukuta unamsikia muda mrefu. Yeah.
Kupitia kazi yako umejivunia na kitu gani ambacho ushatengeneza mpaka sasa hivi?
Mimi nashukuru tu, nashukuru Mungu. Wazazi wangu wanakaa pazuri kupitia kazi yangu. Swala ambalo hilo ni muhimu na ninaweza kujivunia kwa sababu kipindi hiko kabla sijafanya hii kazi manake ilikuwa hali ni ngumu, lakini kwa kupitia kazi hii nashukuru naweza kusema at least kuna kitu nimefanya na maisha yangu mwenyewe yanaenda vizuri, familia yangu, kiasi kwamba hakuna mtu ambaye anaweza kukaa akasimama leo nahangaika hivi hivi, hapana, kupitia hii kazi. Kwa hiyo hilo nashukuru Mungu, na hivyo kama popote ambako naenda naweza kumwambia jamani, mimi fulani na shida kitu fulani, kupitia jina langu najidhamini. Na hata nikipata matatizo yote ya kisheria nini, na uwezo wa kwenda kujidhamini mwenyewe. Yeah.
Tukirudi kwa upande wa pili pia, baadhi ya vitu ambavyo yaweza kuwa uvifanyi tofauti na hii, ni biashara gani nyingine unahusika nayo?
Mi kazi yangu ni hii tu. Yaani mimi nikilala nikiamka nawaza kazi hii tu. Kwa hiyo biashara ni kubwa ni hii. Hamna kitu kingine.
Unatengeneza pesa kwa wiki, kwa mwezi, kwa siku?
Siku, wiki, mwezi. Yaani maisha yangu mimi ni kazi hii. Kwa hiyo kila siku inaingia, kila wiki inaingia, kila mwezi inaingia, yaani hivyo.
Ishakutokea siku kawa huna hata shilingi 100 kabisa au mwezi mnayumba?
Haiwezi. Haiwezi kutokea siku sina hela.
Kweli?
Haiwezi.
Kwa mwezi unatengeneza shilingi ngapi kwa makadirio ya chini?
Inategemea, maana unajua hizi kazi zina msimu. Umeona, unaweza kukuta Jumatatu umeingia Kariakoo ikawa nzuri ukafurahi. Alafu Jumatatu nyingine umeenda hali ikawa top, iko chini.
Kwa kiwango cha chini.
Ndio maana nasema inategemea, kwa sababu unaweza kukuta wiki hii imeenda hivi, lakini huwa tunapata. Muda mwingine tunapata, muda mwingine tunakosa, lakini siku zinaenda. Yeah.
Kitu kingine ambacho nataka kujua labda, si ndio? Ukiachana na masuala hayo yote, si ndio? Labda una plani kufanya kitu gani mbeleni ukiachana na masuala hayo yote ya kutafsiri filamu na nini?
Plani nyingine nje ya kutafsiri. Yaani mpaka nione hapa tunaanza kukwama. Nikishaona tunaanza kukwama hapa, hapo ndo unajua sasa hapa nikimbilie wapi.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi hapo ukijiangalia unaona jina lako kidogo limepozwa na wengine ambao wanafanya hizi kazi au ngoma inazidi kuwaka moto.
Uzuri wa mimi kila nikiamka nawaza kuhusu kazi hii. Tangia siku nimeanza mpaka leo. Hata shabiki wangu ukimuuliza, yani mimi nawaza hata mtu akija akifanya, kuna watu wanafanya kama mimi na wananiiga sana. Lakini mimi nikisikiliza mtu anavyofanya huwa mimi simsikilizi, wananiambia. Wakishaniambia kwamba mtu bwana anafanya hivi mpaka hapa, mimi nahama. Na asubuhi nikiamka nakuja na style mpya kabisa ambayo watu hawajawahi kuisikia. Wakishaisikia wanaona huyu jamaa basi. Yule akija huku mimi natoka hapa naenda kwingine. Na ndio maana hata sasa hivi watu wengi sana wamehama kwenye single movie. Wamekimbilia kwenye season. Umeona single movie tumebaki mimi na DJ Mark tu. Kama zamani tulivyoanza ndo kama sasa tunavyofanya. Wawili tu. Yeye yuko za kizungu, mimi niko za Kihindi.
Lakini ukienda kwenye upande wa season huoni kama zinalipa sana alafu ndo watu wanazitazama zaidi. Kwa nini unaacha sehemu ambapo kuna mkwanja mkubwa?
Kwangu mimi season hazinilipi. Na hata ukimuuliza DJ Mark season haimlipi. Na ndio maana yeye atafsiri kwa sababu sisi tulikuwa na tafsiri season. Zilivyoingia season tukasema na sisi kwa sababu wateja wetu wakawa wanatusumbua. Tutafsirie hivi season, tutafsirie season.
Sasa kwanza mimi upande wangu season iko hivi. Season imepoa. Yaani muda wote season inaenda taratibu. Umeona? Sasa single movie zinaenda kwa kasi. Alafu kama unajua sinema za kusini, ngumi nyingi. Sasa mimi tangia zamani nimeshazoea ile mikiki mikiki.
Kabisa.
Kwa hiyo mimi nikitafsiri season kwenda vile pole pole siwezi.
Kabisa.
Mimi nataka picha ambayo inakimbia na mimi nakimbia kwa sababu mimi nina speed. Ndio maana kule nimeona huku mimi siwezi. Ndio maana niliacha. Sio kama nilikuwa sina season, nilikuwa na season zangu zinaenda vizuri kabisa, lakini kila nikienda naona mimi nime na haraka sana, hizi season zimepoa sana. Kona hapana, hizi zitanipotezea muda, ngoja nikae huku kunako kuamini. Na kweli watu wote wakahama huku, wameniacha mimi mwenyewe, mimi huku ndo mfalme.
Hatari sana. Lakini pia nakupa nafasi kwa ajili ya kuendelea kuwa juu zaidi. Hem, tuambie ni kitu gani kingineo cha ziada ambacho kinasababishaga wewe uwage juu kila siku, na watu wengi ukizingatia wanakuja wanatafsiri na nini, lakini bado uko pale pale juu?
Ndo kama hivyo ubunifu. Yaani hata mwanamuziki ili uwe juu kila siku lazima manake utunge nyimbo nzuri, watu wazipende, ubunifu wako. Umeona? Ndo kama mimi kila nikiamka nawaza picha hii leo niliyokuwa nayo, ili picha watu waipende niifanyeje? Umeona? Yaani nakaa kabisa kama saa zima hivi napanga mipango yangu kuhusu hii picha. Na kweli nikitoka nayo ukienda sokoni watu wanasema da, hii aisee, ile ya jana ile sio nzuri, hii yenyewe. Kumbe hii ya leo sio, ile ya jana ni nzuri kuliko hii. Lakini hii leo nimeamka nayo vizuri na nimeamua kabisa ili mradi watu hii waipende. Lakini ile ya jana ni nzuri kuliko ya leo, lakini ya leo imenoga kuliko ya jana.
Aha.
Umeelewa? Kwa hiyo hicho ndo ambacho kinanifanya mimi siku zote niwe bado juu.
Okay. Unakunywa pombe?
Ya natumia.
Pombe gani sana sana?
Ni bia.
Aha, sigara?
Hapana, sijawahi na situmii.
Mademu?
Mimi nimeoa. Alafu mimi ni Muislamu.
Gari? Unapenda kudrive, unapenda kucheza mpira labda au kwenda sehemu gani na sehemu gani?
Mimi napenda kuangalia mpira. Zamani nilikuwa nachezaga. Umeona? Ila sio kitu ambacho nilikuwa nafikiria kama kitanitoa. Ila kwa mfano kama ningekomaa ningetoka kwenye mpira. Lakini sikuona kama kitanitoa. Umeona? Ndio maana nikawa nimekimbilia sana huku. Na mimi napenda kusikiliza tu muziki, napenda kuangalia movie. Na mara moja moja tukiamua kutoka na wife tunaenda muziki.
Aha.
Yeah.
Kitu kingine ambacho nataka kujua, kwa sababu inaweza kuwa hapa sasa hizi tumeongea sana na nini, kuna watu bado wanapepesa macho niseme kwamba hivi kweli ndio huyu au wanatupanga, si ndio? Yaweza kuwa labda unaweza ukawapa ladha baadhi tu ya vijimaneno ambavyo zamani ndio ilikuwa vinasikika sana mpaka sasa hivi, ambao unajua kwamba nikisema hicho watu wanajua huyu ni Juma Khan. Hata mara nne tu, yani vipande pande tu hata vya sekunde sekunde mbili mbili, hata mara nne. Tofauti tofauti ambavyo naamini ukisema tu watu watakuwa wamekuelewa moja kwa moja.
Ni kikubwa zaidi ambacho mara nyingi sana watu wanakikumbukaga ilikuwa kwenye ile ilikuwa Krish, ile Krish ya pili. Atasafiri kwenda Singapore kwa mara ya kwanza, Krish atapanda ndege. Baba, hatari. Mara nyingi sana hii ilikuwa imebaki sana hii kwenye mioyo ya watu kwa sababu na picha yenyewe ilikuwa imekaa sana. Alafu ingine kama ile ngwe, hivyo vitu vidogo vidogo namna hii. Tunalamba zile saba za kubofya. Unaona, vitu kama hivyo vilikuwa vina trend sana, watu walikuwa bado wanavikumbukaga sana. Lakini kadri siku zinavyokwenda ndo tunaviacha, tunakwenda na vipya vipya.
Hatari sana. By the way, pia umemsikiliza Juma Khan au Chikongwe, au sio? Amefunguka the way anavyoweza kuhusiana tu na safari yake yote ya masuala ya filamu ama kuingiza sauti kwenye filamu za Kihindi. Amekwambia ana watoto watano, lakini watoto wake wote watano wana majina ya Kihindi. Wewe ushawahi kufikiria hicho kitu kwamba kuna Mtanzania anaweza akawapa majina watoto wake majina ambayo ya taifa linginewe? Ushakujiuliza? Basi hivyo, huu ni Juma Khan au Chikongwe, ni yule yule mtafsiri wa filamu za Kihindi ambaye amefanya poa toka miaka hiyo ya 2000 mpaka leo hii. Umemwona hapa, na kuna baadhi ya vitu ambavyo yaweza kuwa ulikuwa unajiuliza ukihisi kwamba labda mshikaji yaweza kuwa labda ni Muhindi wa nywele ndefu na nini. Mswahili Mtwara moja hiyo mzee amedrop bongo na kuwakilisha taifa kinoma noma mpaka Wahindi wenyewe wanamkubali. Unaweza kuambia watu ili waweze kupata kwenye Instagram yako, labda Facebook, Twitter na sehemu zingine wanakupataje?
Kwenye Instagram ni Juma Khan 538. Kwenye Facebook Juma Khan Chikongwe. Ni mitandao ya kijamii, ni WhatsApp ni namba yangu.
Nadhani pia maswali yote ambayo Ulikuwa unajiuliza majibu yake tayari umeshayapata. Niga mwenzetu bwana Black kama kawaida, Mtanzania mmoja kutoka pande za Umakondeni. Mimi naitwa Zahir Hussein. Kwa swali lolote linalomhusu brother Kaka hapa, we drop comment hapo chini kwenye comment section. Lakini pia ukitaka kujua vingi zaidi kutoka kwake, tembelea kwenye kurasa zake za Instagram. Amesema anatumia Juma Khan, si ndio?
538 kwenye Facebook Juma Khan Chikongwe.
Au sio? Nadhani umeshamsikiliza hapo. Drop comment chochote unachotaka kujua kuhusiana na brother Kaka, we drop, sisi tukipata nafasi tutamfikia alipo, ikiwezekana aweze kukufikia vile ambavyo unahitaji. Mimi naitwa Zahir Hussein, nyuma kamera niko na shooter mlengaji Alejman. Asante, mpaka wakati mwingine tena.